Nyumba zipo za kutosha. Kigamboni Kisarawe 2 ina nyumba hii ambayo ipo kwenye kiwanja cha corner plot. Kiwanja kimepimwa, kina hati ya wizara. Nyumba bado finishing. Mtaa wake kama unavyoona, Kigamboni Kisarawe 2, mita chache kutoka barabara kubwa inayowekwa lami inayokwenda moja kwa moja kwenda Kibada. Yes, kutoka Kibada mpaka hapa ni kilomita 3 tu. Fence tayari na geti ni tayari pia. Naona nyumba yetu ina vyumba vitatu vya kulala, viwili kati yake vina choo ndani. Parking kama unavyoona, unaweka magari yako na vitu vingine, unaweza kuweka swimming pool hapo. Nafasi ni ya kutosha. Sebule ni kubwa, sebule unaiona hii hapa. Naona na tayari chini unavyoona pameshazibwa zege la kutosha kabisa, liko vizuri. Hapa ni dining, hapa ni jikoni. Jiko letu ni hili hapa na kuna store hiyo hapo. Hii ni sebule kwa upande mwingine. Chumba master ni hiki hapa. Ramani ni ya kisasa sana. Huyu jamaa nadhani ameishi nje huyo. Amejenga ramani ambayo inaendana na wakati kabisa. Hiki ni choo, unaona choo cha master kuu. Hii yote unaona amedesign namna yake hapo, unaona. Tunarudi kwenye vyumba vingine, vyumba vya ziada na public toilet. Hii public toilet, chumba cha pili. Hiki ni chumba cha tatu ambacho pia kina choo ndani. Madirisha ni mawili. Naona, karibuni sana ndugu zangu. Kigamboni Kisarawe 2, mita chache kutoka barabara kubwa inayotarajiwa kutoka kuwekwa lami. Yes, naona upande wa nyuma pia kuna uwazi wa kutosha, nafasi ipo nyuma na kuna kalo la choo tayari. Huyo ni jirani. Karibuni sana ndugu zangu. Kigamboni Kisarawe 2.